Jina langu naitwa Joramu Nkumbi, ni kiongozi wa taasisi ya Profesa PLO Lumumba Tanzania. Kwanza namshukuru sana Profesa Issa Shivji kwa kutoa hotuba nzuri ambaye amesema kwa fusuli kwenye mambo haya ya demokrasia, na yeye ni mbuji kwenye masuala haya. Kwenye Freedom and Intellectuals, mimi nina swali. Nilikusikiza mahala unasema wakati unasoma hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ninyi kama wanafunzi mlikuwa mna gazeti lenu linaitwa Cheche, The Spark. Na lile gazeti mlikuwa mnaelezea hisia zenu na harakati kama wasomi wachanga, ambapo ilipelekea lile gazeti kufungwa, nafikiri na Mwalimu Nyerere. Na sasa tunapozungumza demokrasia, je, si wakati wa kulirudisha tena lile gazeti la Cheche, The Spark, ili kuibua fikra za watu wadogo? Na pia umesema kupambana na demokrasia ni kama vita isiyoisha, mapinduzi yanaendelea. Na hapa Dar es Salaam kulikuwa kuna movement ya wanafunzi ilikuwa inaitwa USARF, University Student Africa Revolutionary Front. Nayo ilikuwa inaibua fikra za watu wadogo. Tunapozungumza mambo ya demokrasi haya, sasa je, si wakati wa kurudisha tena ile USARF, University Student Africa Revolutionary Front? Na swali langu la mwisho, Mwalimu Nyerere alisema democracy is not like a bottle of Coca-Cola. Sasa tunapozungumza democracy ni nguzo kubwa. Mwalimu alikuwa anamaanisha nini? Profesa Issa Shivji kama mwanazuoni, democracy is not a bottle of Coca-Cola. Fela Kuti anasema unapoangalia democracy ni kama anaona maneno mawili, anaona demo and crazy. Demonstration of crazy, anasema crazy demonstration. Anasema sasa tunayo demokrasia sana, lakini hatuwezi kujilisha wenyewe. Tuna demokrasia sana, lakini vijana wanamaliza chuo kikuu hawana kazi. Tuna demokrasia sana, lakini bado tunaona kuna vita. Kuna demokrasia sana, lakini tunaona bado kuna unyonyaji. Fela Kuti anasema democracy anaona ni democration of crazy. Wewe una lipi la kusema ndugu profesa? Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki.